Mtandao wa Elimu Tanzania ni mtandao wa kitaifa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na kuhamasisha na kukuza utoaji wa elimu bora hapa nchini kwa kushirikiana na serikali. Mtandao ulianzishwa rasmi mnamo mwaka 1999 ukiwa na mashirika 35. Kwa sasa mtandao una wanachama hai 158 ambao wamesambaa nchi nzima. Lengo kuu la mtandao ni kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata haki yake ya msingi ya elimu iliyo bora na jumuishi. Katika kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa wote, mwaka 2015 nchi zote duniani ziliahidi kutoa elimu bora pasipo kuacha nyuma, Tanzania ikiwemo. Pia tuliridhia kwamba lazima nchi zetu ziweze kutoa elimu iliyo bora. Katika kuunga mkono ahadi hiyo, Mtandao wa Elimu Tanzania umekuwa ukiunga mkono juhudi za serikali kutimiza na hata kusaidia upatikanaji wa elimu bora bila kuacha yeyote nyuma. Ni zaidi ya miaka 10 sasa, mashirika yanayounda Mtandao wa Elimu Tanzania pamoja na washirika wengine wamekuwa mstari wa mbele katika kutetea usawa wa kupata elimu kwa watoto wote bila ubaguzi, wakiwemo watoto wa kike waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Juhudi hizi zimekuwa zikifanyika bila kikomo. Kwa mfano, mwaka 2006 hadi 2015 TENMET kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ilishiriki kikamilifu kuandaa sera ya kumrudisha mtoto wa kike shuleni iwapo atapata ujauzito, ingawa sera hii haikuweza kuufikia utekelezaji wake. Kama ilivyo kawaida ya utetezi, mtandao pamoja na washirika au kukata tamaa, uliendelea kushawishi juu ya swala hili kupitia tafiti, mijadala mbalimbali na watunga sera wakiwemo wabunge kupitia kamati ya huduma za jamii na umoja wa wabunge wanawake. Tulifanya pia mikutano na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, lakini pia Mtandao wa Elimu Tanzania ilipeleka mjadala huu katika ngazi za kimataifa kupitia mikutano ya kikanda na ya kimataifa kwa ujumla na kuendeleza kupata uzoefu wa nchi zingine hasa za Kiafrika zilizotangulia kuwa na sera ya kuwarudisha watoto wa kike shuleni. Kwa siku ya jana, kauli ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Ndalichako, Joyce Ndalichako, ya kutangazia umma kuwa watoto wa kike walioacha shule kwa sababu mbalimbali kurudi shuleni kwenye mfumo rasmi ilimwaga furaha kubwa ndani ya mioyo ya wadau wa nchi wa elimu na watetezi wa haki za binadamu hapa nchini na duniani kote. Hii pia ilidhihirishwa na waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021 kuhusu urejeshwaji shuleni wa wanafunzi waliokatiza masomo yao katika elimu ya msingi na sekondari kwa sababu mbalimbali, ulianza utekelezaji wake tarehe 24 ambayo ni jana, mwezi wa 11 2021. Mtandao wa Elimu Tanzania kwa dhati kabisa inatoa pongezi nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utashi mkubwa wa kipekee na uliotukuka. Pamoja na hayo, mtandao unaiomba serikali kuongeza juhudi za makusudi za utoaji wa elimu ya stadi ya maisha kwa vijana wetu ili waweze kujitambua na hivyo kuepukana na kujiingiza kwenye mahusiano katika umri mdogo. Na pia Mtandao wa Elimu Tanzania inaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kutimiza jukumu lao la ulezi, ikiwa ni pamoja na kupata muda wa kutosha wa kuongea na watoto wao wa kike na wa kiume Juu ya masuala mbalimbali yanayohusu makuzi na mabadiliko ya mwili na kuwahimiza kujitambua na kujilinda dhidi ya watu wabaya na kutokujiingiza katika mahusiano wakiwa na umri mdogo. Mtandao unaahidi kuendeleza kuunga mkono juhudi za serikali za utoaji wa elimu kwa watoto wote bila ubaguzi, kwa kuendelea kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia, kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu, wazazi na hata wanafunzi. Mtandao pia utaendelea kufanya tafiti na kuendelea kushauri ni kwa namna gani kwa pamoja tutaendelea kuimarisha elimu bora hapa nchini Tanzania ili nchi yetu iweze kuendelea na kuwa nchi ya mfano Afrika na duniani kote.
Majina naitwa Noela Msuya Shawa, ni mkurugenzi mtendaji wa Child Support Tanzania. Mimi kama kati ya watu ambao nimepitia katika kuwa child mother, nimefurahi sana kwanza serikali kutoa tamko kwa sababu watoto wengi sana walikuwa wanakosa haki yao ya elimu. Lakini pia nikijitolea mfano mwenyewe, mimi nilipata mimba nikiwa form 4. Kwa hiyo nisingepata nafasi ya kusoma leo hii, nisingekuwa nimeanzisha shirika ambalo ni kubwa na linafanya kazi nzuri sana kwa nchi yetu. Lakini pia limesaidia watoto wengi sana wenye ulemavu. Kwa hiyo nashukuru kwanza serikali kwa kutoa tamko hilo, lakini pia niombe life skills iwe kati ya masomo yanayofundishwa mashuleni kwa sababu inawajengea uwezo watoto wa kike na wa kiume kujitambua, lakini pia kujua maamuzi gani yanatakiwa kufanyika kwa wakati gani. Kwa hiyo hata masuala mengine wanaweza wakayafanya kwa muda sahihi.
Katika maamuzi tuliyokuwa tukifanya kwenye kata, bado nimeona bodi kwenye shule za sekondari za kata, nimekuta bado bodi hazina nguvu za kudhibiti utovu mambo ya mimba mashuleni. Utakuta mtoto analetwa shuleni kwenye bodi, lakini bodi bado haifanyii utafiti wa kina na kudhibiti. Kinachokifanya inasikiliza tu maoni ya mwalimu mkuu. Tukishasikiliza pale, tunampigia mpaka simu muhusika mwenyewe, tunaambiwa muhusika kapotea. Mtoto ukimuuliza anasema mimi nilikuwa na wanaume wengi, ila labda mwanaume huyu ndo ninamhisi ndo mwenye mimba. Bodi unakuta zinaacha swala kama lilivyo, zinamfukuza mtoto anaondoka. Kwa hiyo kwa sasa mimi natoa wito, bodi zinapopata swala hili kupitia walimu wakuu na zile kamati za nidhamu za bodi za mashule, watilie maanani sana, wafuatilie huyu muhusika, hata kwa kutumia polisi, kwa kutumia wale viongozi wa kata, wakamatwe, wawachukulie sheria ya nguvu, ili swala hili tutokomeze kabisa swala la mimba mashuleni, kwa sababu tumekuwa tukiliachia achia tu na kuliacha kama lilivyo. Watoto wanajibu ovyo ovyo tu na tunawaachia hivyo hivyo, hatufanyi chochote. Na wito wangu ni kwamba bodi zipate nguvu za shule, zipate nguvu ya kuwakamata wahusika. Asanteni sana.
Sisi kama wadau wa elimu tunaangalia kwamba ni sababu gani zile za msingi pale chini ambazo zinasababisha watoto wanaendelea kupata ujauzito, na ni asilimia ngapi ya watoto wanaopata ujauzito kwa umri mdogo wamechagua wenyewe. Waliochagua wenyewe kupata watakuwa kama wapo, itakuwa ni asilimia labda moja. Asilimia kubwa ni wale ambao mazingira yamesababisha akapata ujauzito. Nimefurahi sana kwamba umeuliza kuhusiana na swala la ukatili. Leo hii tarehe 25 Novemba ndio uzinduzi wa zile siku zetu 16. Sasa tunaangalia kwa nini hili swala linaendelea. Wanaotekeleza, wanaosababisha hawa watoto wakaingia katika ujauzito, jamii inawafahamu, na jamii hizo hizo zinafunga midomo, zinafunga macho, zinafunga masikio. Anayeendelea kuumia ni huyu binti ambaye anabakwa na ambaye anapitia changamoto hizi. Inakuja kwamba angalia ni nani aliyempa ujauzito, pengine ni mjomba, pengine ni baba mdogo, pengine ni ndugu, pengine ni mwalimu wa shule, pengine hata ni kiongozi katika jamii ile anayotoka. Sasa familia inatulizwa kwa kupitia vikao vya ndani kwamba hili swala unajua, tukilipeleka nje ya hapa Huyu mwenzetu ni kaka yako au ni ndugu yako au ni kiongozi, atakwenda miaka 30. Kwa hiyo masuala haya yanafutwa katika levo ya familia, katika levo ya jamii, na yule mtoto anaendelea kuumia. Na nitaomba kutoa mfano wa binti ambaye nilikutana naye ambaye alibakwa kuanzia akiwa na miaka 5, na alikuwa anabakwa na baba yake mdogo. Akaenda akaripoti kwa wazazi, ikaenda ikaenda. Kwa sababu familia haikufanya chochote, ule ubakaji uliendelea mpaka mtoto amefikisha miaka 12. Akawa ameathirika kisaikolojia kabisa. Sasa jamii tunafanya nini kwa pamoja kuondoa ukimya ili hili tatizo liondoke katika jamii yetu? Kwa sababu matatizo yale yaliyoko, kuna baadhi ambayo yanaweza yakarekebishwa baada ya muda, lakini kuna mengine ambayo lazima tushikane kama jamii kuhakikisha kwamba tunasema no, tunasema hapana kwa wale watu ambao wanaendelea kuwaumiza watoto wa kike.
Naitwa Benjamin Musita, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TENMET ambao umefanyika Iringa mwaka 2021. Cha kwanza nawapongeza sana TENMET kwa kufanya jambo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu wanaendelea kupanua wigo katika tasnia ya elimu, lakini kuwatafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchukua mawazo yao, lakini kuwashirikisha katika mipango mikakati ya kuhusu elimu ya Tanzania. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio anatekeleza masuala yote ambayo anapelekewa na TENMET. Tukumbuke kwamba TENMET wanafanya kazi pamoja na Wizara ya Elimu. Sasa manake Wizara ya Elimu ni serikali, na tunaona Mheshimiwa Mama Samia anavyojitahidi kwa mfano katika kuboresha elimu, lakini pia kuongeza vyoo vya madarasa, kuongeza madarasa na kuwafanya maendeleo ya elimu Tanzania kuwa imara zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele.